Wala msijali, tuko vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi kakaangu Rogers na Mheshimiwa mjumbe kamati tendaji, Mheshimiwa mashabiki wa Yanga, timu bingwa, timu kubwa, timu tajiri. Unajua utajiri sio uwe na pesa, watu. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa heshima na ubingwa wa Yanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Masaki. Unajua wengi wanajua kwamba Masaki ni sehemu ya matajiri, lakini mimi nataka niseme Masaki ni sehemu ya maisha na wakazi, mashabiki na wanayanga, na ndiyo maana tumeamua sisi kama mashabiki wa Yanga, wakereketwa, wapenzi wakubwa, tumeona kwamba kwa joto la Dar es Salaam hamna sehemu pekee kwa huu mwaka wenye furaha kwa Yanga, basi tupate tawi letu la Yanga Masaki Coco Beach. Wengi wanaamini kwamba huku ni sehemu za wazungu na nyie ndo wazungu wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia mkono wetu wa kulia, tulikuwa tumeandaa hapa sehemu inabeba watu 180. Sasa fundi kidogo anaumwa. Leo tulikuwa tunazindua hapa LG ya kuangalia mpira. Kwa hiyo wewe ukija umevaa nguo ya Yanga hapo unaingia bure. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nikuahidi mpaka tarehe 2 hapa patakuwa pamekamilika. Yaani wewe mtu asikwambie sijui 1000 sijui elfu ngapi, wasema wewe tuna ofisi yetu Coco Beach ya Yanga, tuna tawi letu Yanga pale. Njooni hapa mwangalie mpira bure. Ila masharti uje umevaa nguo ya Yanga. Kuna wale watu unajua wanajua kuzamia sana. Tuwakariri, akija hapa hana nguo ya Yanga hamna kuingia. Na nimemwambia mlinzi, na kuna ulinzi ukali hapa, ushukulie poa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ratiba, lakini vijana wameshapiga wali vizuri pilau na watapata burudani, na Dura yuko hapa leo, tutakesha naye tukiwa tunaelekea tarehe 2 kwenye ushindi. Ile tumeshatoboa ile mechi tunashinda, wala msiwe na hofu. Mimi nimeota usiku tunashinda, chukueni maneno yangu. Na ndio maana nikaona tufungue tawi letu mapema, wasije wakasema wameona wanaweza kushinda ndio wamefungua. Kwa hiyo tawi ni la Yanga, mpaka sasa hivi tuna wanachama 139. Na hii ni siku mbili tu, mheshimiwa mgeni rasmi. Tukitoa mwezi mmoja hapa naweza nikaongoza tawi kuliko nchi nzima, kwa sababu lina mazingira mazuri, upepo, ukipata joto unaingia baharini bure kwa wana Yanga. Simba wanalipia. Hapa kuna wifi bure kwa wana Yanga tu, kwa sababu sisi sasa hivi tunaishi maisha yenye raha na upendo. Sisi ndo tunaongoza ligi, lakini sisi ndo timu ambayo tunaheshimisha nchi. Sasa kwa nini tupate shida? Kwa hiyo kidogo tulicho nacho kwanza ni cha wana Yanga, waburudie, wafurahie maisha yao. Kwa hiyo karibuni sana hapa tawi letu, na mimi niseme kwamba mimi ni mwana Yanga, mamangu alikuwa Yanga, baba Yanga, kasoro mke wangu ndo Simba. Lakini sasa naenda naye taratibu taratibu, nimempa muda fulani. Nimemwambia ikifika Disemba au amesha rudi Simba.
Yanga.
Una yeye arudi Yanga. Sasa unajua haya mambo wakati mwingine hizi haki za wanawake sio vizuri kuwaforce. Unaishi nao kimkakati. Lakini mambo yote tunaenda vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi niseme kwamba karibuni sana, na wale mliokuja mapema poleni sana, mjisikie mko huru. Tutakuwa tunaonyesha hapa mipira hapa juu, upepo mzuri. Yule ambaye akija na mbebizi hataki aonekane, kuna conference room pale bure, unakaa, hutakiwi kutoa kiingilio. Hapa ni kwa wanayanga, wale wengine wanalipia. Kwa hiyo mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niwakaribisheni sana, mjisikie mko huru, muenjoy, tufurahie tukiwa tunaelekea kwenye timu yetu ya tarehe 2. Lakini tarehe 9 kama sikosei au 8 tutakuwa tunacheza na Ghana. Tutaonyesha hapa mpira bure. Wasije wakasema wanafanya biashara, lakini hatufanyi biashara, tunatoa huduma. Biashara wanafanya wale wengine. Sisi Ni kula raha na kuburudia maisha tu, kwa sababu sasa hivi tunaongoza ligi, hamna namna. Yanga ni kama maji, usipoyaoga utayanawa, usipoyanawa utayanywa, usipoyanywa utakunywa chai. Kwa hiyo huwezi kutuepuka, popote tupo. Basi baada ya kusema hayo, sasa nimuite MC aendelee na ratiba. Karibuni sana jamani, karibuni sana Coco Beach, karibuni tawi la Yanga, mjisikie mko huru, tupendane, tusaidiane wenye shida. Muda huu sasa hivi sio kutoana stress, tuombee timu yetu, tuombee viongozi wetu, rais wetu kwanza, rais sana pamoja na msemaji wetu Ally Kamwe na uongozi mzima, kama tekelezaji, tunajua kazi mnaifanya kwa mipira yetu ya Tanzania. Kuona timu inaongoza miaka miwili mfululizo ni watu wanakesha. Kwa hiyo tuwaombee sana, tuzidishe upendo, hata pale tunapoteleza tupunguze kuwashambulia viongozi. Nenda msikitini, nenda kanisani, sema Mungu, naomba mjalie rais wetu wa Yanga, Mungu amjalie aendelee kuongoza timu vizuri, tushinde. Karibuni sana Coco Beach, karibuni sana Taora Swahili Experience, karibuni sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana sana. Wale ambao hatujashiba bado tuna chakula chetu pale. Unachukua msoso wako, unapunga upepo, kuna viti vya kulala kule, unakula, unaita mhudumu anakuhudumia. Ndio maisha yaliyobaki jamani. Hapa duniani kula vizuri, lala vizuri, vaa vizuri, basi. Ama mengine tunamwachia Mungu na kusali.